Tukumbushane mawili matatu baada ya Ramadhan. Fa inna ba'da Ramadhan sinfani minan nas, baada ya Ramadhani imeondoka, kuna makundi ya watu wawili. Watu hawa wawili, minhuma man fataha safhatan jadida ba'da Ramadhan, mmoja wao ni yule ambaye kwamba aliyefungua ukurasa mpya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa akhar man baqiya fi halatihi qabla Ramadhan, na wa pili ni yule ambaye kwamba aliyeamua kubaki katika hali yake kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hawa ni watu wawili tofauti. Wa kwanza, qad yakun haluhu aswa qabla Ramadhan, wa kwanza ambaye kwamba amefungua ukurasa mpya, huenda ikawa hali yake ilikuwa ni hali mbaya sana hata kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walakin lamma dakhala Ramadhan fataha safhatan jadida, ilipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan aliamua kwamba huu ni mwezi ambao kwamba nitachukua ukurasa ambao kwamba ni mpya kabisa. Fastaqama ala ma kana alayhi fi Ramadhan, akabaki na istiqama na akabaki na msimamo yale ambayo kwamba alikuwa akiyatekeleza kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa pili ni yule ambaye kwamba lam yaftahu safhatan jadida baqiya au rajaa fi halihi qabla Ramadhan, ni yule ambaye kwamba aliyebaki katika hali yake ama aliyerudi katika hali yake baada ya Ramadhani imeisha, akarudi kwenye system ambayo kwamba alikuweko kabla ya kuingia Ramadhani. Fala budda an nansaha kilayhima, hatuna budi illa kuwanasihi makundi yote mawili, alladhi istiqama au alladhi baqiya ala halihi, kwa yule ambaye kwamba aliyebaki kwa hali yake, naqulu lahu ud'u Allah athabata, athabatu athabat, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kujalie thabati na kujalie istiqama, kwa sababu nyoyo zinabadilika hizi. Wa maana dinu nasiha, pamoja na kwamba dini ni kunasihiana, dinu shamil, dini yetu ya Kiislamu ni pana, lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbarana ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Huyu ambaye kwamba aliyekuwa na istiqama asije akamuona mwingine amerudi nyuma, amerudi kwenye hali yake ya kawaida, akaanza kumpatia maneno ambayo kwamba ni mazito. La, huo sio Uislamu. Bali dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana, dini ni kupeana mauidha bilbasira bilhikma, kwa kupitia ilmu mnasihi mwenzako, kwa hikma mnasihi mwenzako, kwa uslubu ambayo kama ni nzuri mnasihi mwenzako. Usijione baada ya Ramadhani Allah amekujalia umefungua ukurasa ambao kama ni mpya, wale wengine waliokuwa kwenye ukurasa uliokuwa wewe unaona kwamba wako duni sana kwako. La, sio kwamba wewe ni mbora zaidi mbele ya Allah kuliko wao, bali Allah amekujalia wewe taufik ya kuwa na istiqama na thabati katika yale ulikuwa unayatenda. Kwa hivyo usiwadharau wenzako, usiwakosee wenzako. Tambua sisi ni umma bora. Madamu wewe ni Muislamu, wewe ni umma bora. Kwa nini? Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nyie ni umma bora. Kuntum khaira umma. Kwa nini? Ukhrijat linnas, mnawatoa watu katika upotovu, mnawatoa watu katika mambo ya kumwasi Allah. Ndio maana mimi na wewe tukawa ni umma bora baada ya kuingia katika dini ya Kiislamu. Hatukati tamaa na wale ambao kwamba bado wanatenda madhambi, bali ni mimi na wewe natakiwa tuwanasihi. Ukimpata mwenzako kwenye bezi, mfuatilie, muendee, mueleze, mpatie maneno ambayo kama ni mazuri. Ikiwa alienda pale kwenye bezi, kuna maneno ambayo kwamba yalimvuta pale, kuna matendo ambayo kwamba alifanyiwa yalimvuta.
Usimwache ndugu yako Muislamu akabaki huko kwa maneno yako ya kumkera, bali mvute ndugu yako Muislamu kwenye kheri ambayo kwamba umeingia ndani yake. Muombee Allah amjalie tawfiq vile wewe ulivyojaliwa tawfiq na Allah subhanahu wa ta'ala. Kundi ya pili ambayo ni kundi ambayo kwamba imeamua kubaki kwenye uovu wake. Tambua nasiha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipoulizwa na Jibril, mal ihsan, ni nini wema? An ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wema ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, sehemu yote ulipo, hali yoyote ulipo, nyakati zozote. Huo ndo wema. An ta'budu Allaha kaannaka tarah, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kaannaka tarah, pasipo na kuangalia ile sehemu huko. Si ndani ya misikiti tu ukawa unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, la. An ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni sehemu yote ulipo kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kaannaka tarahu. Muraqabatullahi, kana kwamba sehemu yote ulipo Allah anakufuatilia, anakuona, na wewe kadhalika unamuona Allah. Kwa kumuona Allah unamuonea Allah subhanahu wa ta'ala haya, hauwezi ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. An ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni Allah, fa innahu yarak, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Si ndani ya Ramadhani tu, hata baada ya Ramadhani Allah anakuona. Sio ndani ya msikitini tu, hata ndani ya chumba ambayo kwamba umejificha peke yako, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona na yuko juu ya arshi yake stawa. Wa atbi'i as-sayyi'a wa atbi'i al-hasanata wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanatu tamhuha, nafuatiliza baada ya ovu jema. Kumbuka hilo daiman wa abada. Unapotenda jambo ambalo kama ni la ovu, fuatiliza na jema, ndio linatakiwa lifuate. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, usimwasi tena Allah subhanahu wa ta'ala. Fatiliza na jema, litafuta hili ovu ambalo kama umelifanya. Kwa yule ambaye kwamba bado amerudi kwenye hali yake, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa umeazimia pengine jioni ya leo utamwasi Allah kwa njia yoyote ile, pengine jioni ya leo magharibi hutoweza kuswali, pengine jioni ya leo ishai hutoweza kuswali, kwa sababu pengine kwa ajili ya hali ambayo kama umeingia ndani yake, muonee Allah subhanahu wa ta'ala haya tu, hilo tu, muonee Allah subhanahu wa ta'ala haya. Na kumuonea Allah subhanahu wa ta'ala haya ni ile hali tuliyokuwa ndani yake ndani ya Ramadhani. Ikiwa hukuweza kushikilia jani ya miguka au miraa ukatembea nayo mchana wa Ramadhani, basi mche Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya Ramadhani hata mtu anaweza tembea na jaba yake na ikawa jambo la kawaida, lakini ndani ya Ramadhani ukimwona mtu na jaba mchana wa Ramadhani unastaajabika, hata kama atafungua nayo mwadhini. Lakini ukimwona mtu na chakula asubuhi ya Ramadhani amenunua mandazi, kaimati, hutostaajabika. Lakini miguka ama ukamwona mtu ameenda dukani akanunua sigara, utastaajabika. Maanake kila mmoja alikuwa anamuonea Allah subhanahu wa ta'ala haya, haunionei mimi wala mwingine. Kilichokutuma wewe ukaachana na hayo ni wewe kumuonea Allah subhanahu wa ta'ala haya, si lingine. Siku zote kumbuka, unatakiwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wewe unamuona, na kama wewe humuoni Allah, basi yeye kwa hakika anakuona sehemu yote ulipo, anatambua kilichokuwa ndani ya nafsi yako. Na angalia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yoyote ambaye kwamba anayeazimia kutenda ovu haandikiwi na Allah subhanahu wa ta'ala, na pale atakapotenda anaandikiwa ovu moja. Na kwa yule ambaye kwamba aliazimia kufanya jema anaandikiwa jema, pale atakapolitenda anaandikiwa jema mara 10. Wallahu akbar! Hii ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, janna imezingirwa na vitu ambazo kwamba ni za kuudhi kwa akili za wanadamu. Imezingirwa na swala, ndiyo muda boli imeandaliwa. Imezingirwa na saum, riziki imekuwa dhayiq, hujui utafuturia nini. Imezingirwa na vitu ambazo kwamba tukizifanya tunahisi aina fulani ya kuchukizwa. Ama moto imezingirwa na vitu ambazo kwamba ni za kupendeza kwenye macho yetu. Imezingirwa na faragha ya upande wa uharamu. Imezingirwa na riziki ya halali hata kama ni ya haramu, riziki ambayo kwamba ni ya haraka hata kama ni ya haramu. Kwa hivyo ni lazima nafsi zetu tuzilee na tuzikuze katika hali ambayo kwamba ni ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama tunaumia ndani ya nyoyo zetu, hata kama tunasononeka ndani ya nyoyo zetu. Tusikubali kurudi tena kwenye hali ambayo kwamba tuliyokuwa. Kwa yule ambaye kwamba alikuwa akiwahi salatul jamaa, hayo ndo maisha ulitakiwa uishi ndani yake, sio ndani ya Ramadhani tu, bali ndani ya mwaka mzima huu na miaka zingine zote ambazo kwamba Allah amekujalia pumzi ya kupumua. Hayo ndo maisha, hiyo ndo maisha ya Muislamu. Hiyo Ramadhani uliokuwa ukiishi ndo maisha yako. Ramadhani ambayo kwamba ulikuwa unahofia dhulma, Ramadhani ambayo kwamba ulikuwa unahofia kutamka uongo, Ramadhani ambayo kwamba ulikuwa unahofia kutenda maasi ya mchana wake wala usiku wake. Hayo ndo maisha. Yule mwanamke uliyemfukuza ndani ya Ramadhani hautakiwi kuishi naye kadhalika baada ya Ramadhani katika hali mliokuwa nayo, ila baada ya tauba, kisha mkaoana kisheria. Ile riziki ambayo kama ulihofia ya haramu, riziki ya ulevi, pombe, pengine riziki yako ni huko ndani ya Ramadhani ukaomba ruksa upate kufanya ibada, riziki hiyo bado inabaki kuwa haramu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulipokuwa ukisikia adhana kabla ya Ramadhani unasahau sala au unapuuzilia sala, hayo ndo maisha ulitakiwa uishi ndani yake. Ulikuwa mkarimu ndani ya Ramadhani, hayo ndo maisha unayotakiwa uishi hata baada ya Ramadhani. Kuwa baki na ukarimu huo huo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala habadiliki kama vile tunavyobadilika sisi. Allah subhanahu wa ta'ala hana misimu ya kuabudiwa tu. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka pale yatakapokufikia umauti. Hapo ndo mwisho wako, pale utakapotolewa roho ndo mwisho wako. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa wale ambao kama Ramadhani imeisha na tumeghufuriwa madhambi zetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe na thabati, yale ambayo kwamba tulikuwa tukiyatenda ndani ya Ramadhani tuendelee baada ya Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mapenzi tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani yaendelee hata baada ya Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie huruma tuliyokuwa nayo baina yetu, undugu wetu uendelee hata baada ya Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila ovu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tukaribishe na kila aina ya jema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhie watoto wetu, atuhifadhie wake zetu, atuhifadhie majumba yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila aina ya sihir na kila aina ya hasad. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie riziki zetu, ziwe ni riziki ambazo kama ni za halali safi zilizokuwa ndani yake na baraka. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie funga zetu tulizozifunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, atutakabalie visomo vyetu tulivyovisoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, atujalie usiku tulizokuwa tukisimama tuendelee kusimama hata baada ya Ramadhan. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie wepesi kwa kile kilichokuwa na uzito na atuzidishie wepesi kwa kile kilichokuwa na wepesi ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala sio mwenye kumpotezea mja wake, bali ameahidi siye tu mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie funga, atutakabalie dua zetu, atutakabalie maombi zetu. Hakika sisi ni dhuafa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hatuna mlezi na mola ambaye kwamba anaweza kutujibu ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, tuhifadhie vijana wetu wa mji huu ya Allah.
Ya Allah, waonyeshe haki kuwa ni haki waweze kuifata, waonyeshe batil kuwa ni batil waweze kuiepuka. Ya Allah, wajalie riziki ambazo kama ni za halali ya Allah. Ya Allah, yule ambaye kwamba hajafanikiwa kuoa, ya Allah muozeshe ya Allah. Ya Allah, waepushe na kila aina ya ndoa ambayo kwamba ni ya haramu, waepushe na kila aina ya mahusiano ambayo kwamba ni ya haramu. Wajalie wepesi kwenye ndoa zao, waondoleshe uzito kwenye ndoa zao, wajalie wepesi wa riziki zao, wapatie uongofu ya Allah, wapatie mwongozo wa mtume wako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, tunakuomba janna kwa ujumla ya Allah, tukaribishe na janna yako na kila tendo na kauli ambayo kama inatukaribisha na janna yako ya Allah, tuepushe na moto wako na kila tendo na kauli ambayo kama inatukaribisha na moto wako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.